DADAZ.
Halo dada,
Yes, karibu. Naitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
kwa majina naitwa Shukuru Jackson Mchanya, naishi Tabata.
Yes, Shukuru, karibu sana. Maoni yako ni yapi? Wewe umewahi kukutana na balaa lipi la biashara za mtandaoni?
Asante. Nishawahi kukutana na balaa la kununua nguo ya kulalia.
Mhm.
Yaani hiyo nguo nilinunua kwa 15,000, nilipoletewa nyumbani, yaani haifai.
Eh.
Yaani tu ipo mpaka leo, niliwekaga tu kwenye begi, waga naiangalia tu naiacha, yaani haifai hata kuivaa.
Ikoje? Ilikuwa chafu, imechanika?
Haijachanika, yani lipo lipo tu, alafu yani hata sijui niseme. Yaani ni mbaya kwa kweli, yani haivutii hata kidogo, tofauti na kwenye
Na ni ya kulalia.
Na ni ya kulalia ndugu yangu.
Ukilala unaota unakimbizwa. Mbona
kulalia, yani sasa hata kulalia hata yani haifai kwa kweli, hata uko chumbani peke yako.
Pole sana Shukuru, tunashukuru sana kwa maoni yako.
Haya, asante, nawapenda.
Tunakupenda pia, wasalimie Tabata.
Yaani kama
Sio mzee kunichekesha.
Katisha.
haifai hata kuvaa peke yako.
Yaani ukilala unaota, unaota.
Unaota unakimbizwa tena na kinyonga.
Tunapokea tena. Halo, karibu kwenye DADAZ. Amekata jamani. Ukiota alafu lale peke yako hiyo nguo. Unaota unakimbizwa. Halo, karibu kwenye DADAZ.
Hello?
Yes, karibu kwenye DADAZ. Naongea na nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Royce Ngusa, mwanaharakati mkuu wa kijana shirika Chesi kutoka Kahama, Shinyanga.
Tafadhali rudia jina lako.
Naongea na Royce Ngusa.
Lois.
Hello? Royce Ngusa.
Alois, okay, karibu sana Shinyanga. Ehe, maoni yako ni yapi kwenye topic yetu leo?
Biashara mtandaoni ni ngumu sana, lakini mara nyingi imetawaliwa na utapeli. Niliagiza jezi ya Chelsea 45,000,
Mm.
nikaletewa 15,000 au 10,000.
Uliagiza nini ya 45,000?
Kuwapigia simu wananiambia hiyo ndio original, sababu biashara wanaku.
Hello?
Hello?
Yes, uliagiza kitu gani?
Unasema uliagiza?
Niliagiza jezi ya Chelsea ya 45,000 original.
Hatukusikisha ulichoagiza.
Hello?
Unasema umeagiza
Piga jezi ya Chelsea.
Yaani kitu ambacho ulichokiagiza ndio ambacho hatukusikii vizuri.
Niliagiza nguo ya Chelsea, t-shirt
Ah, t-shirt.
t-shirt ya 45,000.
ya Chelsea original.
Alafu akakuletea 15,000.
Alafu kuwapigia simu wananiambia original.
Sasa ilikuwaje mpaka ukalipia 45,000 afu umeletewa 15,000?
Ndio matapeli.
Walinionyesha kwenye, walitangaza kwenye mtandao, kwenye picha zao wanasema wanauza jezi hizi na wako Kariakoo mtaa wa Msimbazi.
Naomba usitaje jina la duka ila tu ehe.
Akilitaji, najua utaratibu wa biashara.
Ndio.
Ndio, lakini uhalisia wa vitu vya mtandaoni mara nyingi vimejaa utapeli.
Mm. Aha, mimi nadhani ulinunua jezi ya mpira, si ndio? Yaani wewe
Ya t-shirt ya jezi.
Yote ojie 45,000, lakini nikaletewa 5,000.
Oho, pole sana.
pole sana, pole.
Yaani 30,000 wakapiga, wapigia simu wanasema ndio yenyewe.
Na wakati wewe unajua original na fake.
Aise, pole sana.
Wanasema labda kwa vile hiyo wanatoka Shinyanga hayana utaratibu wowote.
Wanaona mtu wa mkoani mshamba,
Asante.
Ah, pole sana.
wabaya sana hao. Pole sana.
Right. Tunaomba ukipiga simu pia upunguze sauti ya TV yako ili tuweze kuwasiliana, na tunasema hii kila siku.
Mabi
Kwa hiyo kama ni mtazamaji wa DADAZ unajua kabisa kwamba ukipiga simu, yes, punguza sauti ya TV ili tuweze kukusikia vizuri na pia uweze kusikika vizuri kwenye TV.
taratibu wa hapa.
Tunaenda mapumziko, tukirudi tutaendelea kupokea simu zenu ambazo mmekuwa mkitupigia hapa. Tuwashukuru sana Soleo ambao wanatengeneza virutubishi vya Boresha Lishe kwa muda huu hapa. Tukirudi tunamalizia kupokea simu zenu.